Aonavyo mtu nafsi mwake ndivyo
How a man thinketh is how they are.
ndivyo alivyo, awazavyo ndivyo.
The way you think is how you are.
Alivyo.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Sasa Biblia inasema Musa aliandika
Now the Bible says, Moses wrote
Yes.
juu ya haki
Yes.
about the right which they found
inayopatikana kwa sheria,
Yes.
by law.
lakini haki ipatikanayo kwa imani
Yes.
But that law which is found by faith,
inasema hivi:
Yes.
it says this:
usiseme moyoni mwako.
Yes.
say not in your heart.
Maana yake usiwaze,
It means don't think of it.
Yes.
usijaribu kuwaza,
Do not try to think of it.
usiseme moyoni mwako,
Yes.
Do not say in your heart.
usione moyoni mwako, usiwaze moyoni mwako.
Do not see it in your heart. Do not think in your heart.
Ndio tafsiri hiyo.
That's the meaning.
Amen.
Sio kwamba usiwaze,
Doesn't mean that you shouldn't think.
lakini usiwaze kitu fulani atakachokiongea.
But you don't think of what he will say.
Na Yesu anatuambia watakapowapeleka mbele ya mashtaka, msifikiri fikiri, msisemeseme,
And Jesus is telling us, when they take you to court, do not think. Do not say.
msiwazewaze, msioneone moyoni,
Do not think. Do not see in your heart.
msifikiri fikiri jinsi mtakavyojibu, kwa maana saa ile ile mtakapotaka la kusema,
Do not think how you will answer. For the moment you want what to say,
Roho wa Mungu atasema ndani yenu.
the Spirit of God will speak in you.
Amen.
Kwa nini asiwaambie tu Roho wa Mungu atawasaidia?
Why don't he tell them that the Spirit of God will help you?
Kuna kanuni za kumwachia Mungu afanye na kuzuia Roho wa Mungu asifanye.
There is principle to leave God to do it and stop the Spirit of God to do it.
Kuna kanuni za kuzuia Roho wa Mungu akuponye au asikuponye.
There are principles of stopping the Spirit of God to heal you or not heal you.